Kwa hiyo unaongeza juhudi ili uonekane, ili ulipwe.
Juhudi. Ulipwe sasa.
Kafanya usafi, osha vyombo, akawa ameshafika na yeye, nenda kanunue vitu, kwa sababu alikuwa na duka lake moja ambalo anachukua vitu, halafu anapika, kisha maliza jioni ndo anapeleka hela.
Hela.
Akaniambia nenda pale kachukue vitu. Nikaenda nikachukua vitu, tukaja, akapika, alikuwa anapika mwenyewe. Mimi sije nikapikia watu mambo ya ajabu bure. Ushazoea kukoroga mamilenda huko kwenu, alafu uje upikie watu nyama hapa. Basi anapika, mtu akija chakula anakupakulia yeye, kwa sababu ndo alikuwa anajua kipimo chake. Anakupakulia, unapeleka sahani. Kidogo wateja wanaongezeka, mama tunaona siku hizi umepata mtu wa kukusaidia. Wateja wanaongezeka, wanaongezeka. Hiyo siku ilivyoisha akaniambia hiki hapa ndo nimebarikiwa kukupa. Nilivyoangalia ilikuwa ni shilingi 3,000. Nikaona sio mbaya, kwa sababu nakula hapa na sehemu ya kulala, sio mbaya. Nikawa naendelea kufanya kazi, lakini sasa ile hela ambayo alikuwa akinipa, kwa hiyo na mimi naenda kwenye vinguo vya mtumba nanunua,
Unaanza kubadilika sasa.
naanza kubadilika.
Unakuwa wa mjini.
Na mimi naanza kuwa wa mjini. Na mimi nikaanza kuwa wa mjini, nabadilika. Nikawa nanunua vile vinguo, lakini nayo kuna madhara yake ya kubadilika kuja kuwa wa mjini. Kwa hiyo wakati mwingine inatakiwa mtu tu uende taratibu na hivyo hivyo ulivyo ulizike navyo, lakini nayo kubadilika uje uwe wa mjini kuna madhara yake.
Ndio.
Akawa hivyo hivyo ananilipa kila siku, maisha yanaenda. Yule dada wa kushona alikuwa na ofu siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili yani alikuwa hafungui kabisa. Ni mtu ambaye anaamka, ataenda zake kanisani, akirudi, yani hafungui mpaka Jumatatu. Kwa ile Jumapili anakuja pale tunashinda naye. Akawa anamwambia yule mama, naona siku hizi umesha mzoea mdada wako. Akasema anajituma kweli, yani anafanya kazi, bila kujua kwamba mwenzie anaongeza juhudi ili malipo kidogo yaongezeke.
Kwa hiyo ikawa ni 3,000 hivyo kila siku.
Ilikuwa ni 3,000 kila siku. Ni asubuhi, mchana na usiku, lakini unalipwa shilingi 3,000.
Ah, okay. Ah, yaani 3,000 unalipwa usiku sasa baada ya kazi kuisha.
Baada ya kazi kuisha, madeni yote madukani yameshalipwa, na yeye mpaka aone kwanza pana faida.
Ah, okay.
Siku nyingine unaweza ukatolewa kapa. Akakwambia leo mdogo wangu mambo hayajaenda vizuri.
Lakini wewe ulikuwa hujali kwa sababu unakula,
Lakini mimi nilikuwa sijali kwa sababu nakula na sehemu ya kulala.
unalala.
Alafu ukiangalia yule dada naye anashonea zake watu huko, kwa hiyo labda kuna kitambaa cha mtu huko kilibakia akiviunganisha, umepata labda kasketi, maisha yanaenda. Kwa hiyo yani kupata ile 3,000 kila siku haikuwa sio kwamba ni kila siku. Kuna siku zingine unaweza ukarudi hapa kwa sababu unakuta labda anakwambia leo biashara haijaenda vizuri, hela tuliyopata kwanza hebu tulipe tulipochukua vitu.
Sio nzuri.
Mnalipa mlipochukua vitu, anaangalia je, hela ya msingi imebaki. Akiona hela ya msingi imebaki alafu na kuna kafaida kapo ambako anaweza akachomoa ile hela, ndo unapata. Lakini akiona kama mambo yamegoma,
Faida ipo lakini ni ndogo, bado hawezi kukuchomolea, basi hakupi.
hakupi.
Sawa.
Yaani faida ikawepo lakini ni ndogo, haijamridhisha, hiyo ni yake.
Hiyo ni yake hiyo.
Hiyo ni yake kwa sababu si hajakutafuta, ulienda mwenyewe.
Sawa sawa.
Maisha yakawa yanaenda, nilikaa sana na yule dada, maisha yakawa yanaenda, lakini kukaa kuna mdada mmoja hapo alipokuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi za ndani. Nikawa nimeshazoeana naye. Kwa hiyo ikawa muda ambao labda pale hamna wateja, naenda napiga naye story kwa sababu nyumba yao ilikuwa ni karibu sana na yule mama. Naenda napiga naye story hapa na pale, hapa na pale. Au labda siku ambayo yule mama, kwa sababu yule mama off yake ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ndo alikuwa yeye hafungui kabisa, na yeye anakuambia na mimi leo napumzika nyumbani kwangu, nafanya usafi. Sasa yeye anapofanya usafi, wewe unatamani hata uende ukafungue hata wewe mwenyewe ili uendelee. Lakini sasa nani atakayekupa funguo ukafungue na utapika nini? Kwanza tu ukishawaza kwamba nitapika nini? Je, na nikipika watu watafanikiwa kuja? Nisije nikajikuta hapa nimesonga maugali magumu na mamlenda, Nikapoteza na wateja wakahama kabisa.
Ukapoteza na wateja.
Basi kwa hiyo Jumatatu nikaenda kwa yule dada anayeshona, naenda kwa yule dada nikawa namwambia na mimi ningepata kazi kama ya kwako ningeshukuru, ningefanya kazi kidogo, najua tu mwisho wa mwezi na mimi nafanyeje na napata hela, lakini kwa sababu pale ninapofanya japokuwa nina sehemu ya kulala na kula chakula, lakini kuna muda mwingine ndani ya wiki unaweza ukapata hela labda siku tatu au labda siku nyingine siku nne, siku zingine ukaambiwa msingi haujakaa sawa. Akaniambia basi haina shida, kwa sababu mimi huyu bosi wangu ana mdogo wake ambaye anajuana na watu, ana marafiki zake huko, akija mimi nitaongea naye, nitamwambia kuna mtu anatafuta kazi. Nikamwambia basi sawa, nikamwambia basi kesho kesho tu tukifunga mimi nitakuja kukusikilizia. Akaniambia sawa. Hiyo Jumatatu nikawa nimeondoka, nimempitia yule dada pale kazini kwake, tukarudi nyumbani. Sikumwambia kwamba nimeanza kutafuta kazi sehemu nyingine. Tukalala, lakini akaniambia mbona leo hulali? Yaani ni mtu tu ambaye una mawazo, uko macho muda wote. Nikamwambia hamna, nitalala. Akaniambia sawa. Kumbe mwenzie tu nawaza hiyo kazi nitapata, sijui itakuwaje. Kesho yake kukakucha, yeye akajiandaa kwanza akaondoka. Akaniambia basi unafanya usafi kwanza, nikamwambia yeye. Akaniambia utafunga mlango afu utanipitishia funguo pale, nikamwambia sawa. Nikafanya usafi. Nilivyofunga kwanza, hata kabla sijapitisha hata ufunguo, ikabidi kwanza nipite kwa yule dada nimuulize imekuwaje. Akaniambia jana hajarudi usiku, kwa hiyo labda tumwangalie leo. Nikaona gundu gani tena hili? Yaani mtu mimi nishajiandaa nimekuja ili nipate majibu, alafu tena nakuja naambiwa stori za mtu hajarudi. Nikamwambia haya, yani kwa design fulani hivi nikawa kama nimechukia.
Kuna swali kidogo hapo, naomba nikuulize.
Ndio.
Wakati huo, wakati upo Dar, unafanya kazi kwa ule mama, maisha yanaenda, unalala kwa ule dada mwingine.
Eh, eh,
Huku nyuma ulimwacha bibi kijijini akiwa bado yeye ni mchawi, si ndio?
Bibi ni eh,
Na yeye wewe ndio ulikuwa target yake kwamba akurithishe wewe, na wewe ukatoroka.
ndio. Mm,
Hakukuwa na dalili zozote labda kama bibi anakufuatilia kiuchawi, labda kuna vitu unaviona ambavyo unaviona hivi sivyo, kwa sababu wewe pia ulishaanza kushiriki baadhi ya vitu.
mm.
Kwa kama kuna ishara fulani, basi kama ungekuwa unaziona basi ungekuwa unafahamu. Hakukuwa kuna vitu hivyo vinatokea.
Kwa kipindi hicho, yani nilikuwa bado kwanza sioni chochote hata nikilala. Nahisi hata yeye mwenyewe tu alikuwa na imani kwamba huyu atafanyeje?
Itarudi.
Atarudi tu. Kivyovyote vile maisha huko, kwa sababu hana mtu anaye, yani kwa sababu naye imani yake ni kwamba hana mtu anayemjua huko. Kwa hiyo ni lazima atafanyeje? Atarudi tu. Kwa hata yeye mwenyewe akawa bado hajafanya manjegeke yote aina ile.
Ah, okay, sawa.
Ehe. Kwa kipindi hicho nilikuwa tu nalala vizuri, sioti chochote wala sioni chochote.
Sawa sawa.
Ndio. Basi yule dada akaniambia hivyo, nikawa nimeondoka, lakini design fulani hivi nikawa kama nimechukia, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshajiandaa kwamba ni hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza nilikuwa nimeshachoka. Siku nyingine mara upate hela, siku nyingine mara usipate hela. Wakati na mimi nilishawaza kwamba nitafute hela kwa hali na mali ili mdogo wangu afanyeje, asome, na ikiwezekana nimwaminishe bibi kwamba kuna maisha mengine yanawezekana tofauti na hivyo ambavyo yeye anawaza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo ili nikipata hela hata siku narudi kijijini, bibi akienda akiniona labda nipo kwenye hali fulani, aone kumbe kuna maisha mengine. Nikaendelea hivyo hiyo siku asubuhi tukafanya, yule mama mpaka akaniambia mbona leo hujachangamka? Nikamwambia hapana, nikamdanganya tu nikamwambia ni kichwa kinaniuma sijisikii vizuri. Akaniambia basi nenda hapo duka la dawa, nunua tu dawa za maumivu umeze, alafu mambo mengine yaendelee. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikachukua zile dawa lakini sikuzimeza. Nilizitupa tu huko, yeye akajua nimefanyeje?
Mama.
Nimemeza. Akaniambia umemeza? Nikamwambia yeye. Akaniambia sawa. Tukapika asubuhi tukamaliza, tukaandaa vya mchana, wateja wakaja kama kawaida. Mpaka wateja hiyo siku walikuwa wananishangaa, mbona umepooza?
Au unaumwa? Akawaambia anaumwa leo, lakini wao walikuwa hawajui mimi ni nini kinachonisumbua. Jioni tukamaliza tulivyofunga. Alafu sasa ilivyokuwa ajabu hiyo siku jioni hesabu ikawa mbovu. Kwa hiyo tena sikupata hata shilingi 100.
Yeah.
Nikaenda nikampitia yule dada, akaniambia mi hapa kuna nguo za watu wanazisubiria, kwa hiyo yani bado niko busy, sijui utanisubiria, sijui utatangulia. Nikamwambia ngoja kwanza niende nyumbani, halafu nikikaa nikiona hujarudi nitakurudia. Akaniambia sawa. Nilivyorudi tu nyumbani kuweka kila kitu kwanza, hata kabla hata ya kuoga hata kufanya nini, nikawahi kwa yule dada. Nikamuuliza vipi leo, akaniambia amerudi, nimeongea naye ila anahitaji kwanza kumuona na huyo msichana mwenyewe. Nikamwambia basi kama yupo niitie sasa hivi. Yaani nikawa na haraka isiyo ya kawaida, nikamwambia kama yupo basi muite, mimi si nimekuja. Akasema a kuna namna ya kuonana na kuna namna ya kuonana naye, huwezi tu kafika hivyo eti tayari niitie. Saizi ameshapumzika zake, kwa sababu ilikuwa ni usiku kama mida ya saa 2. Saizi ameshapumzika zake. Kwa hiyo utaonana naye kama kesho asubuhi ukiwahi kupita hapa kabla hajaondoka kazini, si ni kukuona tu kukuhoji maswali mawili matatu yeye. Akaniambia sawa. Nikamwambia basi sawa, kesho asubuhi saa 12 mimi nitakuwa hapa. Akaniambia sawa. Nilivyorudi nikamkuta yule dada hajarudi. Nikamfuata kule, akamalizia, alimaliza yeye kwenye nguo zake, alimaliza kama kwenye saa 4 naendea saa 5. Kwa sababu zilikuwa ni nguo za watu zilikuwa zinasubiriwa, wenyewe sijui walikuwa wanasafiri. Tukarudi, tulivyorudi akaoga na mimi nikaoga. Akaniambia ulikuwa hujaoga? Nikamwambia nilipofika tu nilipitiwa na usingizi nikajikuta nimelala. Akaniambia basi sawa, ila unachoka sana. Akaoga tukawa tumelala. Asubuhi yeye akajidamka tena akaondoka zake, akaniambia kama kawaida utanipitishia funguo. Mimi nilivyooga tu, yani yeye ile ametoka, mimi ni bafuni ni kuoga, nilivyorudi ni kuvaa, breki ya kwanza pale getini. Nilivyogonga nikamuuliza, haya niambie leo yupo au ameshatoka? Akaniambia umemuwahi, yupo. Nikaambia afadhali. Akaniambia karibu ndani. Nikaingia ndani, akaitwa. Alipokuja akaniuliza jina, nikamtajia. Umetokea wapi? Nikamwambia nimetokea sehemu fulani. Tangu umefika hapa da una muda gani? Na muda kadhaa. Na sasa hivi unaishi wapi? Nikamwelekeza. Akaniambia huyo mama anayepika chakula hapo yeye. Akasema namjua. Kwa hiyo kwenye hizi kazi umeshawahi kufanya sehemu yoyote? Nikamwambia hapana, sijawahi kufanya kazi sehemu yoyote. Akaniambia na utakuwa uko tayari kufanya kazi yoyote ile utakayokutana nayo? Nikamwambia mimi kazi yote ile nitafanyeje? Nitafanya. Akaniambia sawa. Akasema sasa hivi naenda kazini na nitaongea na huyo mtu ambaye alikuwa anatafuta mtu, alafu jioni mimi nikirudi nitamwambia huyu mwenzio, alafu wewe kesho asubuhi ukija jibu utalikuta. Nikamwambia sawa. Nikaondoka kazini na furaha, najua tu tayari kazi nimeshapata. Nikaenda kazini, chai kama kawaida asubuhi, kainjika wateja wakija na wapa. Akasema tunaona leo kichwa chako kimeshapoa.
Kimepoa.
Nikamwambia jana tu usumbufu, si unajua tena jua nini. Nikawa nimeshamaliza. Kahudumia vizuri mchana, yule mama naye akawa ameshafurahi, sikaona tena nimesharudi kwenye hali ya kawaida.
Unachapa kazi.
Nachapa kazi kama kawaida. Hiyo siku unachapa kazi kwa sababu unajua muda sio mrefu utapata kazi nyingine, utaangalia. Sawa. Tukapika chakula cha mchana, chakula kiliisha tu vizuri chote. Cha jioni akaniambia sasa chukua hizi hela peleka dukani ambako umechukua vitu. Nikapeleka dukani nilikochukua vitu, kwa sababu hata buchani pia alikuwaga anachukua nyama, lakini hela ni mpaka akimaliza. Na buchani hela kupata ilikuwa ni asubuhi, kwa sababu ile usiku si anakuwa ameshafunga. Kwa hela ni asubuhi, kwa ile hela ya buchani anabakia nayo yeye. Hela ya dukani nikapeleka. Hiyo siku nikapata 3,000 yangu kama kawaida, kwa sababu hesabu ilienda vizuri. Nilivyotoka hapo sasa nikawa nawaza nianze kumpitia huyu dada huku au kwanza nikasikilizie jibu, lakini jibu nimeambiwa kesho asubuhi.
Lakini sasa mpaka kesho asubuhi asije akapatikanika mtu mwingine usiku akafanyaje, akaenda. Sasa nikawaza nifanyeje, niende huku kwa huyu dada au niende huku? Nikaona hapana, niende kwanza kwenye jibu haraka haraka, afu nikishapata jibu ndo nitakuja nitamrudia huyo. Alafu leo usiku nikishapata jibu kwamba nimepata kazi, huyu ndo nitamwambia kwamba nimeshatafuta kazi sehemu nyingine. Nilivyoenda pale, yule akaniambia kwamba amesharudi, ila yeye ameshalala na amesema kwamba kazi imeshapatikanika, ila mshahara ni wewe mwenyewe mtaenda kuongea huko huko huko, atakupa kiwango ambacho yeye mwenyewe anafanyaje, anaona kinafaa. Mimi nikaona hata nikipata kwa mwezi 20,000 sio mbaya. Nikarudi zangu nikampitia yule dada pale kazini kwake.
Una furaha sasa.
Hapo tena nina furaha mpaka anashangaa. Nina furaha. Nikamwambia nikusaidie kipi, nikusanye hiki au nikusanye hiki? Akaniambia hapana. We hivi vikunjia hapa, kusanya hapa, chap chap tufunge, tuondoke nyumbani. Tuliporudi nyumbani tukaoga. Nikamwambia sasa, akamwambia dada yeye. Nikamwambia mimi nimeshatafuta kazi sehemu nyingine. Akaniuliza kwanza umetafuta kazi wapi? Wewe hapa ni mgeni, huna sehemu unapopajua, huna mtu unayemjua. Halafu unaniambia kwamba umeshapata kazi. Umepata kazi wapi? Nikamwambia kuna mdada mmoja ambaye yupo pale jirani na kazini, anafanyaga kazi za ndani, ndo nimemuomba anitafutie. Ameongea na bosi wake, bosi wake kanitafutia huko. Ana watu kibao anaojuana nao, na ndugu yake naye ana watu kibao anaojuana nao. Kwa hiyo amenitafutia huko, nimepata sehemu moja. Akaniuliza tu, ni wapi huko ambako wamekutafutia? Nikamwambia mimi hata sijapajua bado, ila tu nimeambiwa kazi imeshapatikana. Akaniambia usiniambie kwamba eti hujajua. Akaniambia hii daa ni kubwa, unaweza ukaambiwa kwamba ni kazi ya ndani, kumbe unapelekwa kwenye kazi nyingine. Nikamwambia hamna bwana dada, na usiwe na wasiwasi, hiyo tu itakuwa ni kazi ya ndani, ila mwisho wa mwezi nitakuwa nalipwa na siku moja moja nitakuwa nakuja kukutembelea. Akaniambia sawa, haina shida. Yule mama pale umemwaga? Nikamwambia yule mama sijamuaga, ila kesho nikienda ndo nitamuaga, kwa sababu namsubiria yule mama Ijumamosi ambayo atakuwa yuko ofu ndo tuende anipeleke huko. Akasema sawa. Tukaenda kesho yake mimi nikaenda kazini kama kawaida, ndio yule mama nikamwambia. Kwa kweli alihuzunika kwa sababu alikuwa tayari kashanizoea, wateja wake walikuwa wameshanizoea. Nikawa nimemwambia nimeshapata kazi sehemu nyingine, na yeye akaniuliza swali hilo hilo, mshahara shilingi ngapi na wapi? Nikamwambia mimi hata sijajua mshahara shilingi ngapi wala sijajua sehemu yenyewe ni wapi, wala kazi yenyewe sijui ni kazi gani, ila nimeambiwa tu ni kazi ya ndani.
Wala kazi gani?
Nikamwambia lakini sasa kazi za ndani si zinajulikana mama, kuosha vyombo, kudeki, kufua. Akaniambia ndio hizo tu unazojua wewe. Akaniambia haya sawa, uwage unakuja kunisalimia siku moja moja ukipata nafasi. Nikamwambia sawa. Kafanya shughuli zangu, nimemaliza jioni, nikaenda nikampitia yule dada pale, tukarudi tukalala kama kawaida. Hiyo ilikuwa ni kama siku ya Alhamisi. Ijumaa, kwa hiyo nikawa nahesabu tu siku, leo Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi yule mama yupo. Ijumaa kazini kama kawaida, kwa sababu yule mama nilikuwa nimeshamwambia tangu ile Alhamisi, kwa hiyo akajua kwamba Ijumaa ndo naenda tu, Ijumamosi kwa sababu nitapelekwa hiyo sehemu ya kufanya kazi. Nikaenda tukafanya kazi, tumemaliza jioni. Kwa ile jioni wakati naondoka ndo nikawa nimemuaga moja kwa moja kwamba sito kuja tena kuanzia kesho. Akaniambia sawa, ila uangalie na kazi zenyewe za kufanya. Ukiona kama kazi zenyewe huzielewi ni bora ukarudi hapa hapa. Nikamwambia sawa. Mi tena nataka kuelewa, wakati na mimi nataka niwe wa mjini, nataka nipendeze. Wakati niko hapo kazini naona wadada wanapita wamependeza. Na mimi nataka nipendeze. Hapo nikiangalia ananipa shilingi 3,000. Siku nyingine inatoka kapa. Unarudi huna. Na wewe unataka upendeze. Nikaondoka zangu, nikampitia yule dada, tukarudi. Akaniambia kwa hiyo na nguo ni unapaki saizi? Nikamwambia ni nguo napaki usiku huu. Kesho asubuhi, kesho asubuhi nisije nikachelewa bure.
Yaani napaki usiku huu. Akaniambia lakini yule mtu kesho Jumamosi si yupo, atakupeleka muda wote ule. Nikamwambia anaweza akaondoka asubuhi sana, kwa lazima niwahi. Nikamwambia sawa. Nikapaki vinguo vyangu, maana vilikuwa vimeshajaa. Nikavipaki. Nilinunua, ilikuwa nini ile wanaliita lishangazikaja. Ndo nilokuwa nimenunua. Sikuwa hata na hiyo hela ya kununua begi. Nilikuwa na shangazi kaja kwa sababu kwanza kutoka Dodoma kuja huku kwanza nilikuja na mfuko wa lambo. Nguo zipo kwenye mfuko wa lambo. Kwa hiyo nikawa nimenunua kashangazi kaja kadogo ndo nimejaza zile nguo. Asubuhi yake mimi nikaenda na begi langu kabisa mazima. Nilipofika nikamuuliza, bosi wako kashaamka? Akaniambia hajaamka. Nikamwambia nakaa hapa nje kumsubiria mpaka atakavyofanyaje, mpaka atakavyoamka. Akaniambia sawa. Nikakaa pale, akaamka kama mida ya saa 4. Akanywa chai, alivyomaliza akaambiwa huyu dada ameshafika. Akasema basi ngoja nivae tuondoke. Akavaa, alivyokuja akanikuta niko na begi langu, akaniambia ndo tayari kabisa na mizigo yako ndo hii. Tukaenda sehemu yenyewe ambayo nilipelekwa. Kwa hiyo siku sikuwa najua ni wapi. Mimi tu nimeingia kwenye gari, nimepanda, nimeona tumeondoka. Tumefika huko nikamkuta huyo bosi mwenyewe. Huyo bosi mwenyewe alikuwa anafanya shughuli zake, anaondokaga asubuhi, anarudi jioni. Lakini hizo kazi za humo ndani ni mara mia ya kwa yule mama, ambayo siku unapata, siku hupati.
Zilikuwaje?
Kazi zilikuwa nyingi sana. Alikuwa na watoto ambao asubuhi unatakiwa uwaandae. Saa 12 wanapitiwa na school bus, wanaondoka. Halafu wewe huku nyumbani unakobakia unatakiwa ufue nguo sijui zote. Nguo za watoto, nguo za kwake, nguo za nyumba nzima, ufanye usafi.
Yaani za nyumba nzima.
Halafu na kikubwa kibaya zaidi alikuwa anafuga kuku. Kwa mpaka kuku wote ni wa kwako. Mshahara 40,000. Yaani mashughuli yote hayo lakini mshahara 40,000. Nikamwambia utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Mimi tu lengo langu nipate ile hela. Nikasema nitaweza. Hiyo siku ya kwanza, kwa sababu kesho yake ilikuwa ni Jumapili, alikuwa yupo. Kwa ile Jumapili ndo akanionyesha mazingira. Hapa ni jikoni, hapa ni wapi, pa kufulia hapa, watoto wenyewe ndo hawa, kila kitu. Sijui nguo za shule hapa, mabegi hapa. Hiyo siku nikawa tunamsaidia saidia mwenyewe, nikaosha osha vyombo, alipika mwenyewe chakula. Akakiandaa kwa ajili kusausi cha mume wake. Akakiandaa, wakala, ikafika mpaka usiku, tukalala. Akaniambia sasa kuanzia kesho ndo unaingia wewe mwenyewe kuhudumia kila kitu. Hawa watoto wanaenda shule na pana mtoto mwingine ambaye anakunywa uji, sijui anakunywa maziwa. Kwa hiyo ni lazima viwe vimejaa kwenye chupa. Nikamwambia sawa. Sasa ukiangalia hizo shughuli zote hizo uzipangilie ziishe. Yaani ni lazima uamke saa 10 au saa 9. Ndio utaweza kufanyaje kuzipangilia. Kwa sababu watoto si wanaondoka saa 12. Na wewe ukisema uamke saa 1, huyu mtoto anayekunywa uji maziwa umeshamchelewa. Kwa hiyo hiyo siku imefika kama saa 10, akaja akanigongea mlango, dada amka. Nikaamka, kakoroga uji kwanza, kaweka kwenye chupa. Nikachemsha maziwa, nikaweka kwenye chupa.
Hapo bado hujajua unafanya kazi eneo gani baada ya kutoka Tandika.
Hapo bado sijajua nipo sehemu gani. Mimi tu nimetolewa hapo, tumefika sehemu, tumefika tu sehemu ni geti limefunguliwa, gari imeingia.
Umetolewa ndani ukapelekwa ndani.
Vitu humo ndani kila kitu kipo. Kila kitu kinanunuliwa. Kwa hiyo yani nje yenyewe ni unatoka tu kwa ajili ya kuwasindikiza wale watoto mpaka stendi wapande gari yao ya shule. Kwa kama ni kuuliza, huko kwa barabarani ndio uulize uko sehemu gani? Na ni mjini, unaanzaje kuuliza? Eti hapa jamani panaitwaje? Kwa lazima utafute namna ya kuuliza. Nikakoroga uji, nikaweka kwenye chupa, nikachemsha maziwa, Nikawa nimeshayaweka kwenye chupa. Wale watoto nikawaandaa, chai nayo nimeshapika nikawawekea mezani. Wameshaoga, wamevaa nguo za shule kwa sababu nguo niliwapasia usiku. Hiyo Jumapili niliwapasia usiku. Wakawa wameshavaa, watoto walikuwa ni wawili wanaosoma. Wakavaa, wakanywa chai na mama yao na baba yao akaniambia sasa si tunaondoka, kwa hiyo hapo unabakia na huyu mtoto mdogo. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia shughuli zingine ziende. Kuku wale kama kawaida, kama unavyojua mabroiler ni wanakula. Unaweza ukahudumia kuku mpaka mtoto ukamsahau. Kumbe mtoto naye anatakiwa ale. Nikawapeleka wale watoto stendi, huyu mwingine yupo mgongoni. Nimewapeleka pale, gari ilipopita ikawachukua, ikaondoka nao. Nilivyorudi nyumbani, huyu nikampa kwanza maziwa kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Nikampa maziwa akanywa, akawa amelala. Alivyolala nikatoa kwanza hayo manguo ambayo yamevaliwa Jumapili. Yaani hiyo nyumba nguo hazirundikwi siku mbili, ni siku moja tu. Nikatoa nguo, yaani wameoga asubuhi wamevaa, usiku wakioga zinawekwa kwenye sehemu ya nguo chafu, yaani hazirudiwi mara mbili.
Wamevaa leo, kesho zinafuliwa.
Nikazifua nguo zote, nikaanika, yule mtoto ameamka. Nikapoza uji, nikampa akanywa, nikawa nimemuogesha. Nimemuweka kwanza hata kabla sijafanya usafi, kuku wanalia na wanataka chakula. Yule kwanza nikamlaza kitandani, nikafuata kuku. Nao nikawasafishia, nikawawekea chakula, vile vyombo vyao nikaviosha, nikawekea maji, nikawekea na chakula,